Afrima. Yeye anaenda kwenye tuzo za Afrima. Nikanamwambia mwanangu, mimi na visa ya Marekani, naweza kujikatia ticket na hoteli nikajigharamia, nataka twende wote, ili mradi ukifika kule hata unitengenezee connection ya mtu yote, kwa sababu saizi wewe wanakujua, si namba 1 ishalipuka tayari, wewe wanakujua.
Nikajifunze. Mm.
Kwa hiyo unaweza hata ukanitafutia chawa yoyote tu pale nipige naye, kwa sababu lengo kujitangaza.
Mm.
Poa, haina noma mwanangu. Sasa kila siku nikiuliza safari lini, naona mtu anaingilia huku anatokea huku. Safari lini mwanangu, anaingilia huku anatokea huku. Dakika ya mwisho nikamuuliza, kuna jamaa ambaye alikuwa ametuma ticket. Umeelewa? Jamaa yetu ambaye alikuwa ametuma ticket ya, yani ile watu wa Afrima walimtumia huyo jamaa yetu. Kule jamaa yetu nilimwambia bwana, mimi naweza nikaja na D huko, au sio?
Mm.
Tunafanya mchakato huu afu tuangalie kama tunaweza kupata collab na niko. Jamaa akaniambia wewe vipi? D nishamtumia ticket. Ticket yake jamaa alinipa, nimemtumia ticket. Vipi wewe ushakata ticket? Anambia mimi mbona hajaniambia? Kama Zari natoka studio THT nakumbuka. Na nakutana naye Kinondoni pale kwenye chips. Bwana vipi shwari inakuwaje? Bwana safari vipi? Mwanangu yani sina uhakika wala sijui kama nitaenda, nafikiri siendi. Sasa nikawa najiuliza hapa nimedanganywa na nani? Nikasema anyway poa. Na nikawa napiga mahesabu kwamba huyu lazima aondoke kesho kwa sababu sherehe kesho kutwa.
Mm.
Kesho yake asubuhi bado nikapanga mpaka vitu, lakini nasema kama akisema chochote nishampanga mtu wangu mmoja wa ticket hata KLM pale faster tu.
Mm.
Nimchezeshe nini?
Mm.
Anipe ticket. Nikamwambia bwana
Mm. Sema hilo tangazo utalilipia, ehe. Na hiyo kampuni ya ndege.
okay. Bana, sorry. Bana, inakuwaje? Naona simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi. Baadaye simu haipatikani. Yani kama kufika masaa yamepita mengi, jioni anakuja kunicheki yuko transit South Africa. Mwanangu ilitokea ghafla nini na nini na nini. Kwa hiyo nikasafiri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiuliza nikasema hapa kuna staili za kupunguzwa.
Mm.
Kibinadamu ujue lazima uchekeche, umeshanielewa?
Mm. Mm.
Na hapo nikikuunganishia nakwambia mambo mengi ambayo mimi nachoweza kusema kwamba mtu yeyote anaweza kuniataki kwa kusema kwamba huyu jamaa labda anamchukia mwenzie kwa sababu ana mafanikio. Mimi nimekuwa loyo kuliko hata mashabiki ambao sasa hivi wananitukana mpaka mimi. Lakini mimi nimekuwa loyo kwa jamaa kwa muda mrefu sana, yani kwa kujifanya. Kila mtu hapa katika industry alikuwa anajua Ommy alikuwa kama begi. Ommy alikuwa anaonekana kama sio msanii, anaonekana kama mpambe kwa Diamond, lakini mimi niko kama siasikii. Sababu naona huyu mwanangu watu hawajui tulikotoka, umeshanielewa bwana? Siwezi mimi, jamaa ananunua pikipiki yake ya kwanza, sio gari. Ananifuata home, tunaenda zetu kwenye mitikasi yetu. Umeelewa? Tunaenda zetu kwenye mitikasi yetu. Njiani tukikutana na kilima, kwa sababu kipikipiki kidogo mimi nashuka. Pikipiki tunaisubiria, naisubiria mbele, tunaendelea na safari. Kwa hiyo hata leo hii akifanikiwa mimi nakuwa pia proud kwa sababu najua haso zake, umeelewa?
Ah. Ah.
Kwa hiyo mtu akisema eti kwamba mimi namchukia, mimi nakupa mfano mmoja. Salamu alinipigia mimi simu kuniambia kwamba David anakuja kwenye fiesta ya kwanza, unataka kolabo?
Ah. Ah.
Nikamwambia poa, lakini safari lazima unilipe.
Ah.
Nikamwambia poa, maana hamna kusindikizana kwenye utajiri, tulikusaidia kwenye J Martin, sasa safari lazima ulipe.
Ah.
Nikamwambia poa, haina noma.
Ah.
Shingapi kuna huku? Nikamwambia bwana, mimi nita afford $3,000, nitakulipa wewe, unganisha fresh.
Ah.
Si mziki bwana, wote tunatafuta tupate hela.
Mm.
David wameshakuja, wamefika hapa. Mimi nakumbuka nilikuwa na show Maisha Club.
Mm.
Naenda Maisha Club kwenye soundcheck, Salamu ananipigia, oya vipi? Bwana mshikaji wako naye anataka hii collab. Nani? Diamond. Na amesema yuko nani, nimewaambia $5,000, amesema yuko tayari kutoa. Nikamwambia basi kama yeye yuko tayari kutoa haina noma, mimi si nishafanya na J Martins, wanakuja na kina Iyanya na nani, basi haina noma, mimi tafanya hata na Iyanya, mwache yeye afanye, haina haja ya kugombania collab kwa sababu wote sisi kitu kimoja tu bwana.
Mm. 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 Mm.
Uweze amini. Mimi nikaenda mpaka hotelini pale kwa sababu kina Iyanya walikuja na kipindi kile Iyanya alikuja na Techno kama pia producer amekuja na setup ya studio ya hoteli. Kwa nikasema mimi nitapiga hata na Iyanya pale. Kufika nikakuta D ameshamaliza makubaliano na nani, washafanya THT nyimbo na yuko hotelini ameshafanya tena na Iyanya.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nikasema basi kama kashapigana wote haina noma. Na bado sikuongea sehemu yote wala sikusononeka, sikunungunika. Nikasema akifanikiwa yeye ndio yale yale. Umeelewa? Na ndio maana hata ile safari ya Afrima hayo makolabo alikuwa tayari ameshatokea, na ndio maana nilimwambia vile, lakini akashindwa kwenda na mimi, nikasema basi fresh.
Kwa hiyo so far mimi jinsi ambavyo nimeelewa ni kwamba hakujawahi kutokea ugomvi kati yako na Diamond, ila kuna kupunguzana hizi ambazo ukaamua kurudi nyuma ili uweze kumove mwenyewe.
Umeelewa? No, hujai kutokea ugomvi, lakini kuna vitu kuna zile yani kwa sababu kila ukijitahidi unaona kama kuna time tumeenda South Africa, mimi nimejitolea nauli yangu kila kitu changu, yeye ameenda kwenye MTV. Umeelewa? Na mimi nimesema ngojea niende na mwanangu hata wewe, nafikiri tulikuwa wote dozen, unakumbuka eh?
Nilikuwepo ya. Yeah.
Nimejitolea, nimejilipia kila kitu, acha twende, hata ile niko na mwanangu, lolote linaweza kutokea, binadamu unajua eh? Anaweza ataka kushika mkono bwana huyu. Mimi huwaga namwambiaga kitu kimoja, wewe sikiza, wewe nitambulishe mimi msanii wako.
Wewe utamaliza mwenyewe.
Yaani mimi naambia wewe nitambulishe mimi msanii wako, sio issue. Na mimi mwenyewe zamani wakati sijashoot hata video ya Nainai, nilikuwa ananiambia hii ngoma unatoa lini, naambia sina hela mwanangu, kama vipi wewe ni sign mimi au sio? Mimi yani mimi ndo ningekuwa msanii wa kwanza basi msanii wake. Lakini yote hayakutokea huko mwanzo, umeelewa? Na tumeenda kule MTV siku moja tumekaa hivi ndani nini na nini, jamaa ananiambia bwana inabidi utupishe nini tuongee hapa, maana alikuwa anaongea na mameneja zake nini. Lakini baadaye nikajiuliza, kwa sababu mimi nilikuwa mimi mwenyewe labda pengine akilini mwangu nilikuwa nimeweka kwamba huyu ni mshikaji wangu na hatushindani, lakini pengine unakuta akili ya mtu mwingine anaona kwamba hapa hakuna swala la ushikaji, hii kazi na tunaweza tukaja kupitana au nini, unaelewa, mentality ziko tofauti. Kwa hiyo sasa ukiangalia chanzo kabisa ilikuwa ni maswala hayo. Kwa hiyo ilivyotokea swala la mimi kwenda kushuti Wanjera, ndio ikatokea sasa kama sababu. Unajua ile Wanjera imetokea ni sababu, by the way.
Ulifanya makusudi kumweka Wema Sepetu as a video queen kwa sababu ulijua kipindi kile alikuwa na tofauti na Diamond, na wewe pia ukaribu wako na Diamond ulianza kuwa kupungua.
Hapana, sio kwamba nilifanya makusudi. Wema mimi ni mshikaji wangu siku nyingi. Mimi naweza kuambia wao ushikaji wangu mimi nao ni kwa mimi mshikaji wangu Wema kimpango wangu, na Dee alikuwa pia mshikaji wangu kimpango wetu. Umeelewa? Na hata wao wakati wanakutana, mimi mwenyewe Wema ashawahi kuniambia, umeelewa bwana? Wakati huo Wema alikuwa shemeji yangu kwa mtu mwingine, siwezi kumtaja nani. Anyway, inaweza hata kusema ni Chaz Baba. Siku moja Wema ashawahi kuniambia, Shem, yule rafiki yako unakuaga naye aisee ametoa nyimbo nzuri naipenda sana, ndo nenda kamwambie. Mimi narudi hadi namwambia Die bwana. Sasa unajua hapo mnamuongelea Wema Sepetu, jua mwanangu Wema ngoma yako anaikubali. Unaelewa eh? Kwa hiyo mpaka ikaenda kweli wameanza mahusiano, na nataka nikwambie even their first kiss mimi mwenyewe niko nashuhudia. No, sasa si mambo ya kiss.